Wakati maelfu ya wananchi wa Ukonga madukani wakiwa wameacha shughuli zao na kuingia barabarani kupinga kitendo cha askari wa jeshi la polisi kupiga watu katika eneo hilo, mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema ameamuru askari wa kutuliza ghasia waondoke eneo lote la Ukonga kuanzia sasa na wasiwabughudhi wananchi. Aidha, Mjema amesema wananchi waliojeruhiwa na askari waorodheshe majina yao kwa ajili ya taratibu zingine, huku akilitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua za kinidhamu askari wote waliohusika kufanya vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na sheria. Kwa upande wao, wananchi waliojitokeza barabarani wamemwelezea mkuu wa wilaya kuwa kitendo cha polisi kuvamia na kuwapiga raia ni cha kushangaza na hakikubaliki. Licha ya mvua iliyokuwa inanyesha, wananchi hao wamemtaka mkuu huyo wa wilaya kuchukua hatua kuhusu maisha yao ambayo yako hatarini. Pamoja na vurugu hizo, lakini pia biashara na huduma za kijamii zimelazimika kusimama kwa muda, huku kundi kubwa la vijana lililoongoza maandamano hayo likiingia barabarani likiimba nyimbo za kuwashutumu polisi. Hali ya vurugu na vipigo kwa wananchi vimeelezwa kutokea katika eneo hilo kufuatia kifo cha askari wa jeshi la polisi.